Katika wale ambao nilikusudia kuwatolea mifano ni ndugu zetu ambao na wao pia wanatangaza kuwa wanampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na wanatembea dunia zima kuhuisha maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuitangaza fikra ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Liya'lamu annahum kadhabun, na wao wajue kwamba ni waongo katika hayo madai. Wanachokitangaza duniani ni mwenendo wa Muhammad Ilyas na ni fikra ya Muhammad Ilyas, iko mbali sana na fikra ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala al-Imam al-Bukhari rahimahullah, حدثنا محمد بن مثنى قال حدثنا عبد الوهاب قال حدثنا أيوب عن أبي قلابة قال حدثنا مالك بن الحويرث رحمه رضي الله عنه أتينا إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم. Malik ibn al-Huwairith anasema tulimwendea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa nahnu shababatun mutaqaribun, na sisi tukiwa ni vijana ambao rika letu linaendana, tunalingana umri, yani tunapishana kiasi kidogo sana, mutaqaribun. Wa aqamna fa aqamna indahu, tukakaa na Mtume sallallahu alayhi wasallam 20 yawman wa layla, siku 20 usiku na mchana. Vijana wamejigrupu kutoka kwenye miji wao wakafunga safari kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Vijana 20 wakakaa kwa Mtume siku 20. Wakana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam rahiman rafiqa, asema Malik ibn al-Huwairith, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mpole na mwenye huruma, namna tulivyokaa naye kwa hizi siku 20. Falamma dhanna anna qad ishtahaina ahlana au qad ishtafaqna, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoona kwamba, alipodhani kwamba tumekumbuka familia zetu, tumewakumbuka watu wetu, saalna amman tarakana ba'dana, alituuliza Mtume juu ya wale tuliowaacha huko nyuma yetu, mmemwacha nani nyie? Yani mwalimu akikaa na wanafunzi anajua hawa wako darasani ama wametoka, hapa hawapo. Kakaa nao siku 20 Mtume sallallahu alayhi wasallam, hawa vijana alipowaona kama fikra zao zinaanza kubadilika, ile hirsi waliokuwa nayo mwanzo sasa hivi hawana, akawaulize, nyie mmemwacha nani huko nyumbani? Wewe umemwacha nani? Kila mmoja akawasimulia, mimi nimemwacha huyu na huyu, kama kaacha mke, kaacha mtoto, kaacha watoto wawili, ama ndo kachumbia, alikuwa bado hajaoa, sasa anakwenda kuoa. Kila mmoja akazungumza ya kwake. Qala Mtume sallallahu, fa akhbarnahu, tukamweleza Mtume wale tuliowaacha huko nyuma. Qala, Mtume akasema kutuambia, irji'u ila ahlikum, sasa nyinyi rudieni kwenye familia zenu, rudieni kwa watu wenu. Faaqimu fihim, mkakae na watu wenu. Waallimuhum, na muwafundishe watu wenu. Wamuruhum, na muwaamrishe yaliyokuwa mema. Wasallu kama raaitumuni usalli, na salini kama mlivyoniona mimi mtume wenu nikisali. Fa idha hadarati salatu falyuadhin ahadukum, utapofika muda wa swala na aadhini mmoja wenu. Waliya umma akbarakum, na asalishe mkubwa wenu, katika yenu atakayekuwa mkubwa basi asalishe. Hii hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam tunaiona kwamba Malik ibn al-Huwairith na wenzake walifunga safari kutoka walipotoka wakaenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hii nukta ya kwanza tuielewe vizuri.
Wametoka wakaenda wapi? Wakaenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakakaa kwa Mtume siku 20. Ni kundi ile, au sio? Si kundi limetoka? Tu makini tu, hili kundi limetoka wakati wa Mtume, sio wakati wetu. Hili kundi la vijana limetoka kijijini kwao, limekwenda kwa Mtume. Ni kundi la siku ngapi? 20. Sio 3, sio 40, sio miezi 4. Mnaelewa? Lakini siku ngapi? 20. Kwa jamaa tablighi kuna kundi la siku 20. Ipo siku kutoka 20? Si wengi mmeshatoka kwenye usuli, si mnaangalia huko? Hakuna. Hawa walikwenda siku ngapi? 20. Anasema Malik, siku hizo 20 walikaa kwa Mtume. Faaqamna indahu, tukakaa kwa Mtume siku ngapi? Aliwatoa akawapeleka wapi? Hizi 20 zenu, 3 mtaenda Kuba, 3 zingine mtakwenda huku, 3 zingine. Aliwagawa hivyo. Walibakia kwenye msikiti huu. Mnanielewa? Lakini mimi naomba wale masati wenzangu pia tufikirie hili. Hawa walitoka kundi la vijana siku 20, wakaenda kundi lao kwenye msikiti wa nani? Wa Mtume. Wakakaa kwenye msikiti wa Mtume siku ngapi? 20. Na nyie mkitoka Dar es Salaam mkaja Tabora, mmetakiwa mje mkae siku ngapi kwenye msikiti mmoja? 20. Msigawe pacha nauba, kila msikiti tatu tatu mpaka ziiche 20. Mkifanya hivyo mmepatia au mmekosea? Mmekosea. Masahaba wa Mtume walitoka siku 20 wakaenda kwenye msikiti wa Mtume, wakabakia pale siku ngapi? 20. Kwa hiyo nyie mnapotoka kwenye msikiti wenu mkaenda msikiti wa jirani mkakaa siku 3, halafu mkahama siku 3 zingine mkaenda msikiti mwingine, mkamaliza siku zenu 40 kwenye misikiti 10 au misikiti 5 au 7 au 8, mpo sawasawa au mmekosea mwenendo wa masahaba? Mmekosea. Kwa hiyo kuanzia leo mkitoka na kundi, mkifika msikitini msitoke mpaka siku ngapi? Mpaka 20. Hiyo nukta ya kwanza. Nukta ya pili, hawa vijana walipokwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, na Mtume akawaona kwamba wameanza kukumbuka familia zao, aliwauliza, wewe umemwacha nani nyumbani? Nimeacha mke na mtoto. Wewe umemwacha nani? Nimemwacha mzazi wangu. Wewe umemwacha nani? Kila mmoja akamuuliza, na wao wakamjibu Mtume. Aliwaambia waongeze muda, aliwaambia waongeze muda, aliwaambia warudi, rudini kwenye watu wenu. Manake nafsi zenu pia zina haki kule, rudini, rudini kwenye familia zenu. Hajawaambia darasa yetu imebakia kitabu kimoja, iliupanga kuwafundisheni imebakia aya 2. Hichi mlichochukua rudieni wapi? Rudieni nyumbani. Lakini pia baada ya Mtume kuwaambia warudi nyumbani kwao, aliwaambia mkirudi kwenu muandae makundi ya kutoka kwenda vijiji vingine siku ngapi ngapi? Hakuwaambia. Aliwaambia hivi, irji'u ila ahalikum, rudieni kwa watu wenu, fa aqimu fihim, muishi hapo, mkae nao hao watu wenu. Si mnaelewa vizuri? Wakae na watu gani? Wakae na watu wao. Wakae wanafanya nini? Waallimuhum, wafundisheni watu wenu mlichosoma kwangu, wafundisheni. Kwa hiyo wameenda kwa Mtume, Wakakaa kwa Mtume siku 20, wakajifunza walichojifunza kwa Mtume. Maelekezo waliopewa na Mtume, rudini kwa watu wenu na mbakie kwa watu wenu na muwafundishe watu wenu. Na wewe ukitoka kwenye kundi ukirudi nyumbani, ili uwe hai lazima utenge muda msikiti wa jirani, jaula, sasa na kila siku tatu kwenye mwezi ufanye nini? Utoke kwenda kijiji jirani au mji jirani. Huu ni mwongozo wa Mtume au ni mwongozo wa Muhammad Ilyas? Unaona tofauti kati ya mwongozo wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam na Muhammad Ilyas? Unaona tofauti zake? Mwongozo wa Mtume ukishakuja wewe kundini, manake tunapotoka sisi kwenda kwenye makundi, katika yale wanayotuambia watokaji, tunakwenda kujifunza juhudi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si ndivyo? Kwa tunakuja msikitini kujifunza juhudi. Tukitoka hapa kujifunza juhudi, tutakiwa tukaifanyie kazi juhudi. Sasa juhudi ile tunapokwenda kuifanyia kazi, tunaambiwa pia tuzunguke misikiti mingine na kwenye miji mingine. Lakini Mtume akawaambia hawa vijana baada ya kujifunza wafanye nini? Wabakie kwao, wafundishe ndugu zao. Kwa utaona da'wa ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam na da'wa ya Muhammad Ilyas ashattani baina dhalik, ni vitu viwili viko tofauti. Lakini pia Mtume akawaambia wamuruhum, muamrishe watu wenu, wasallu kama raaitumuni usalli, na salini kama mlivyoniona mimi nikiswali. Hivi nilivyosali hapa, mumekaa na mimi siku 20, hivyo ndivyo mwende mkasali. Nimekufundisheni namna ya swala inaswaliwa vipi, na nyie mkaswali hivyo. Muongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa masahaba zake. Sasa ndugu zetu wa jamaa tablighi, huu ndio mfumo wao? Jawabu la, huu sio mfumo wao. Kwa nini hawauchukui huu mfumo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Na sisi tunaposoma katika da'wa salafia tunaambiwa na walimu zetu, someni mrudi kwenye miji yenu mkawasomeshe. Ndio maana sisi tukirudi kwetu tunaenda kusomesha, hatuendi kutoka tukazurura na masufuria barabarani, mara tukaenda msikiti huu siku tatu, tukaenda msikiti ule kijiji kile siku mbili, kwa sababu unapokwenda kuwafundisha watu lazima ujue umekwenda kuwafundisha nini na watu wamekielewa kile ulichokwenda kuwafundisha ama hawakukielewa. Kwa utaona da'wa salafia ndiyo iko sambamba na da'wa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na da'wa ya jamaatu tablighi iko kinyume mbali kabisa na da'wa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa'alaina an natamassaka bimanhaji salaf, ni wajibu wetu sisi kushikamana na njia ya wema wetu waliotangulia.